Bila.
Mmekuwa pia mnaenda sana kambini Afrika ya Kusini. Nafikiri mara mbili, mimi kwa kufuatilia kwangu nimeona mara mbili mmekwenda Afrika ya Kusini kama sehemu ya maandalizi.
Yeah.
Wewe ndo captain pale. Siri ni nini na Mafia na Afrika ya Kusini?
Unajua wenzetu kidogo,
Na hii mnapendekeza nyinyi mabondia kusema bwana kule kidogo au inakuwaje?
unajua management ya Mafia Boxing ni management ambayo ina watu. Ninaposema ina watu nahisi unanielewa. Ya, ina watu. Kwa alafu tunapenda kukubali kuwa tumezidiwa na tunapenda kujifunza. Kwa hiyo kiukweli wenzetu wa South kidogo wametuzidi, wako juu kidogo, na unaona hata mabondia wao wanapokuja wanatupa challenge.
Yeah.
Kwa hiyo na Mafia Boxing imetaka kujifunza kutoka katika nchi ya South Africa.
Afrika Kusini. Yeah.
Yeah.
Kwa mkienda kule mara nyingi huwa mnavunavuna ujuzi.
Yeah,
Lakini uwepo wa Asemele Velem pia unawasaidia kwa kiasi gani? Kwa sababu ni bondia mkubwa anatoka Afrika ya Kusini pale na amekuwa kama familia kwa sasa.
ndio.
Namuona mara nyingi yuko gym pale ya familia.
Ndio.
Anawasaidia kwa kiasi gani na mnavuna uzoefu kiasi gani kutoka kwake?
Anatusaidia vitu vingi kwa sababu ana tekniki tofauti tofauti, ya ana mbinu tofauti tofauti. Kwa hiyo vitu vingi tunajifunza kupitia kwake, na hata katika ratiba ya mazoezi pia. Mimi alikuwa siwezi kufanya mazoezi saa 6, niamke saa nifanye mazoezi asubuhi alafu saa 6 mchana nifanye tena mazoezi. Ni kitu ambacho sikiwezi. Yaani asilimia kubwa kwa hapa Tanzania tumezoea kufanya mazoezi asubuhi na saa 10 jioni. Yaani wengi sana. Lakini mimi leo hii naweza kufanya mazoezi mara 3 au mara 4. Naweza nikuamka saa 9 nikafanya mazoezi, naweza kufanya mazoezi saa 5, naweza kufanya mazoezi saa 10 na saa 2 usiku. Naweza kufanya mazoezi, yeah.